Kufuatia maelekezo yaliyotolewa bungeni na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Innocent Bashungwa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, amekutana na kufanya kikao cha mashauriano na viongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini TFF, Bodi ya Ligi, Baraza la Michezo nchini BMT na klabu za Simba na Yanga. Baada ya majadiliano ya kina kuhusu sababu, mazingira ya kabla, wakati wa mchezo huo uliposogezwa mbele kwa saa chache na baada ya mchezo huo kulazimika kuahirishwa, makubaliano yenye nia njema kuhusu hatima mbalimbali za mchezo huo yamefikiwa na wizara kwa niaba ya serikali. Hivyo serikali imetoa maelezo na maelekezo yafuatayo. Moja, kuhusu hatima ya mechi ya Simba na Yanga iliyoahirishwa, makubaliano yamefikiwa kuwa mechi hiyo irudiwe ili kuwapa wapenzi wa soka kile walichotarajia, na wizara inaliachia swala hili katika taratibu za TFF na bodi ya ligi ambayo ina uwakilishi wa vilabu mbalimbali ili wakae haraka iwezekanavyo na kutoa tarehe ya kurudiwa kwa mechi hiyo. Mbili, kuhusu hatima ya mashabiki waliokata tiketi na kutoona mechi kusudiwa, makubaliano yamefikiwa na waziri ametoa maagizo kuwarejeshea mashabiki tiketi zao kwenye mfumo wa kadi za kuingilia uwanjani mashabiki wote 43,947 ili tiketi hizo za kielektroniki ziwasaidie kuingia tena uwanjani, kwa kila mmoja kukaa eneo lile lile alilokata awali siku na tarehe itakapopangwa kurudiwa kwa mechi ya Simba na Yanga. Tatu, kuhusu haki za mashabiki wengine wapya watakaopenda kuingia uwanjani, waziri ameagiza mfumo wa N-Card pia kuruhusu kuuzwa tiketi zaidi kupitia N-Card kwa mashabiki wapya watakaoamua kuingia uwanjani siku hiyo kufikia au kukidhi idadi inayoruhusiwa kulingana na uwezo wa uwanja. Aidha, waziri kupitia kwa watendaji wa vilabu hivyo naye amerejea kuwaomba radhi mashabiki na wapenzi wa soka nchini kufuatia kusogezwa mbele kwa saa kadhaa na baadaye kuahirishwa kwa mechi ya Simba na Yanga iliyokuwa ichezwe Mei 8 mwaka huu.